Siku ya leo inanikumbusha mambo mengi sana. Mara ya mwisho kulikuwa na mawakili wakichagua namna hii na ambayo nilishiriki mimi ilikuwa tarehe 18 Machi 2017, siku niliyokuwa nagombea urais. Nilipigiwa kura kama hivi Arusha, na miezi mitano baadaye nikapigwa risasi hapa Dodoma. Sijashiriki tena kwenye shughuli kama hii mpaka leo. Kwa hiyo inanikumbusha mengi sana ya miaka ile. Lakini kama unavyoona chama cha mawakili kina kila mwaka, na sasa itakuwa kila baada ya miaka mitatu, tunachagua viongozi wetu katika uchaguzi huru na wa haki, uchaguzi tunaousimamia wenyewe. Na hili ni muhimu sana. Ndio maana leo hii nchi nzima inasubiri moshi mweupe kutoka Dodoma, kwa sababu mawakili wakisema taifa huwa linasikiliza, na leo taifa linasubiri moshi mweupe. Kwa ni siku muhimu sana kwa mawakili, kwa taaluma ya sheria na kwa nchi yetu. Chaguzi za miaka hii za TLS zimekuwa ni chaguzi muhimu kwa sababu ya matatizo ya kimsingi ya utawala wa nchi yetu. Kwa sababu kwa kawaida wajibu wa chama cha mawakili sio kushughulikia mambo ya mawakili peke yake. Wajibu wa chama cha mawakili ni pamoja na kusimamia masuala ya utawala wa sheria. Sasa chaguzi za TLS zimekuwa kali sasa kwa sababu imefika wakati sisi mawakili tunaanza kujiuliza, hivi wajibu wetu kwa wananchi wetu ni nini, nje ya wajibu wetu wa kutetea wateja wetu? Na umuhimu wa uchaguzi huu ni huo. Tutapata viongozi wanaotambua huo wajibu wa mawakili, au tutapata viongozi ambao wanafikiria kwamba kazi yao ni kuhangaika tu na masuala ya maslahi ya mawakili wenyewe. Na sio vibaya, lakini lazima utambue wajibu mkubwa wa chama cha mawakili. Kwa chaguzi za namna hii za miaka hii zinakuwa na msisimko wa kipekee kwa sababu hiyo, kwa sababu watu wanajua uchaguzi vyovyote unavyokwenda utakuwa na athari kwenye taratibu zetu za utendaji haki katika nchi.